Karibuni tena, ladies and gentlemen, to another explosive episode of The Wababa Show. Kama kawa, kama dawa. This is the only place we have conversations whereby people whisper them in church parking lots, girls trips, WhatsApp groups. And today we are coming to you live from Titanium Restaurant. Those of you that are asking where Titanium Restaurant is, tuko pale Kenya National Theatre. Najua wengi wenu hamjui kule National Theatre is. Those of you where know where Norfolk Hotel is, is directly opposite the Norfolk Hotel. But unajua kuna watu kama kina Calvo, maneno ya Norfolk hawajui. Unajua Central? Ukiwa Central Police, ingia na hiyo njia, teremka tu, pita tu gate ya UON, utafika wapi? Unaona by the tall tower of UON. Kenya National Theatre iko hapo nyuma, na hapo juu ya Kenya National Theatre is where you find the Titanium Restaurant. Guys, we have one of the best services you can ever get in the 254. And today's conversation might offend some of you, but maybe truth has to offend before it heals. We are asking the question, why is it that some women who are single, divorced, or bitter from previous relationships are the loudest voices telling married women, Nani, babe, Aki, leave him, You deserve better. Ati, Aki, walk away, sis. A man can never change. But then, the same same ladies who are telling you a man can never change, wapate kwa relationship zao. Aki wanakuanga wamenyenyekea, wanakuanga wanatulia. So today, we ask the big question or the uncomfortable question. Are some women advising from wisdom or unresolved pain? And where exactly do we draw the line between protecting women and casually destroying homes? Kama kawa, kama dawa, I'm not alone. I'm joined by my ugly version.
Kwanza ni titanium ama titanium? Ndio anaongeanga Kiluhya. Okay, lea bolingo.
Yes, and joining us for another round of discussion is the fearless lady. Huyu naye anasemanga venye anaisema tu. Auudi Row. Karibu tena kwa the show.
Yes, thank you very much. Always a pleasure.
Have you been?
Niko salama.
Mungu anasaidia?
Ah, you know. Yeah.
Mzee umekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti fiti.
How's been your week?
Ah, si mbaya.
Arsenal ilishinda ligi. Mnasikiaje?
Hey, hatulali.
Si ndio champions. Su nini?
Na wale ambao wanashangaa nani huyu anatuserve? Her beautiful name is called Meg.
Nifungulie.
So come to Titanium Lounge and Restaurant and get yourself beautiful ladies kama hawa.
Yeah. Eh.
Sasa anasema titanium.
Hey.
Enyewe tuendelee.
Tutakufunza vitu ngapi town?
Si ni Titanium?
Hey.
Ama ni Titanium?
Sawa basi.
Si bora mmeelewa.
Vile utaitaka ni sawa.
Eh? Arsenal ilishinda ligi.
Ndio hiyo.
Ulisikia Auudi?
Hatulali, hatulali.
Hey.
Mimi wewe una feel aje?
No, I have nothing. Na mimi si feel kitu.
Let me feel anything.
Si walishinda alafu.
Si wanajijua la si ni hivyo?
Si alafu. Si ndo sisi tuko hapa.
Si ni hivyo? Leo ni siku gani?
Kwani finance bill iliwatoa?
T, no, T minus. Machozi zinakaa, sijali. T minus.
Mimi nashangaa walishinda ligi.
Ah.
Sasa finance bill imewa nini? Imewa exempt. Hawalipi tax.
Hawa.
Hawalipi.
Unajua nini? Tuko busy na sasa hii ndio vitu usnikiwa pale sa finance bill. So kweni macho. Unajua bado
Nani wakwe macho?
Sasa unatuambia na nyinyi ndo
kweni macho. Sisi
Si nyinyi mmeshinda ligi.
mmeleta distractions.
Si msha exemptiwa?
tunakuja, no, tunakuja after Tuesday. So kweni macho wasiingize ingize
Ah.
Ah,
vitu.
Msitubo, msitubo, msitubo.
please.
Hey.
Jali machozi zinakuoma.
Mnajifanyaje kama watoto wadogo? Guys, grow up.
Kaeni macho wasiingize ingize vitu.
Hata mliona Museveni?
Tuko busy.
Mliona Museveni mwenyewe alisema.
Ule ni mzae anasema aliwacha kucheza ball 1968, nasikiaje story yake? Na hiyo 68 anadanganya anacheza ball wapi? 68 alikuwa hapa Makongeni Kaloleni. Kiwanja hapo alikuwa anacheza ball wapi?
Haya. Haya, turudi kwa conversation. Auudi, let's start from here.
Tell me.
Why do you think many women encourage other women to leave marriages so quickly today?
Because those women are not like their mothers.
What do you mean?
Hatuishi enzi za mama zetu sahi. Sahi kama unaweza toka, toka.
No, kama hii imefanyika last week. Pastor Ng'ang'a kuambia wife yake alimtoa Mukuru kwa Njenga. Nasikia mnapiga kelele. Toka.
Anakudharau, unataka mtu atoke Karen arudi
Eh?
After atolewe, eh.
Mukuru pale Ruto ameweka nini housing hizi za free, hata Mukuru yenyewe imebomolewa.
Lakini mbona asikie uchungu na alitoka Mukuru?
Si nasema, lakini wademu wengine yeye amekubali.
Mbona asikie uchungu? Eh.
Yeye hata alisema yeye yenyewe huyu jamaa alinitoa huko chini, unajua. Lakini wademu wa Google na hana kitu pale kwa internet. Hana hata boyfriend.
Hatu waliitwa aje siku hizi? Eh?
Go girl.
Wa babe, you deserve better.
You deserve better.
Go girl. Hiyo ndio jina.
A man like this, a man like this hawezi.
Hiyo ndio anaitwa Go girl.
Kama Queen Elizabeth alikuwa queen.
Eh. Kwani siku hizi hamjui jina yenyu? The go girl culture.
Alikuwa queen.
Yenyu. Sasa mimi mmeniweka hapo.
Yenyu. Yenyu.
Eh.
The go girl culture. Kwa nini? Kwa nini uambie tu mwanamke mwenzako? Na saa zingine by the way hauna hata experience.
Poleni basi. No, but saa zingine yeye ndo amekuja akakwambia maneno zake pia. Siwezi kuambia uachane na mtu na hujaniambia vile amekutesa, vile amekusumbua. Mbona nikwambia out of nowhere?
Lakini mbona usimuadvise mwambie simuende msikizane kwanza alafu rudi?
Eh. Eh.
Ai, sisi wazuri tunawaambianga hivyo.
Hapana.
Endeni msikizane kwanza.
Eh, ati nyinyi wanamke?
Eh, si wazuri.
Toka, beba vitu zako. Na nimeona na nilikwambia ile time nyingine mtu anatoka relationship because huyu jamaa ana suspect time yake amedog.
Sisi wazuri.
Yeah.
Anatoka relationship alafu ukimpata afterwards anakuwa second wife.
Yeah. Mimi nishaona mpaka wengine walikuja kusaidia demu kuhama. Sikudanganyi. And they never understood the situation. They never understood the situation. But when this lady just went there and told them this and this, imagine nimefika pale, nimepatana na ex wake. Toka, toka, toka.
Of course.
Why, why, why? Kwani who are we raising siku hizi?
No, kama ina come from nowhere, of course ni wrong. Hiyo nayo ni wrong. But three quarter of the time, wewe ndio umekaa ukaniambia Benteke alinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Unataka nikwambie, babe, relax tu, hakuwa anakupenda.
But hujui saa zingine mtu akiendanga kusema kitu kwa mtu anaendanga na mafinyo.
Kweli?
Serious, anaendanga akiongeza chumvi. Most of them, like three quarter normally don't say the truth. Like this is ABC, this is what happened, this is what happened. Yani anaendanga akiisukuma pande yake.
I hear that.
Akijipigia pasi ile design ya there's no day utaenda useme ati oh mimi by the way mimi ndo nilifanyia aina hivi.
No, I hear that. Me, okay, personally, unless Benteke amekushika mabare, sitaingilia. Kwa sababu pia wakirudiana, mimi ndo nitakaa fala.
Awasemangi?
Si mnakwambiaga hizi vitu kuaga mademu
Mimi ndo nitakaa fala.
wana-encouragewa, lawyer anaenda kotini, and that's why lawyer huchukuaga pesa mapema. Siku ya first steki na mtu, siku ya pili wanasalimiana, siku ya tatu uko kwa court peke yako.
Eh. Eh.
Eh.
Ama wanakuja wamevaa nguo the same kitenge.
Matching.
Matching.
Unasikiaga? Your Honor, we have new developments.
New evidence.
We would like to withdraw the case. Na ulikuwa na advice hayo people. Do you think some advice women give to their friends is genuine concern or projection of their own failed experiences?
Unajua mimi nasema hivi kama old school. Ilikuwa ukioa, na hii story ilianza kuharibika hivi. Zamani ulikuwa ukioa, parents wako used to take a genuine friend kabisa ndio wasimamie kwa harusi.
Yes.
Kutoka hii group ya kina Auudi, ati unachukua huyu dem sababu ana nywele cool itaonekana kwa picha za wedding. Unachukua huyu dem sababu ana pretty, unajua? Unamchukua ndio akusimamie because ana body fit, unajua? Watu wameanza kwenda kwa hizo mambo aesthetics za kuangaliwa, not the genuine.
Yeah, za kuangaliwa ya true.
Ukiangalia mother yetu alikuwa anaenda kwa, yani hataki budako akipiga noma, madhako akipigia best man, best man akipigia budako anajua hapa kuna noma.
Hapa naye kumenoma. Hapa kumenuka.
Because anakuja kuambia ukweli, akwambia mbona unatesa wife hivi na hivi na hivi? Ana complain hivi na hivi na hivi, unaona?
Yeah.
Na wewe wife kwa buda kwa problem anaenda kwa best man anamwambia huyu wife yangu hivi na hivi na hivi. Na unapata unasikizana. Na ndani ya wedding ilikuwa. Lakini story, oh, wacha nichukue huyu dem sababu huyu dem ana nywele fiti. Wacha nichukue huyu dem sababu eyebrows zake zitaonekana vizuri pale kwa kamera. Akusaidii.
Ikifika time ya advice anakupea advice kama hizo makucha zake vile zilikuwa zinakaa.
Na ilikuwa kataa. Hata ilikuwa Catholic.
Tutoboe tuiharibu.
Hata hiyo Catholic siku hizo, siku za kina Don Bosco.
Baya, baya.
Catholic walikuwa wanataka watu wanawasimamia ni watu washaoa already.
Wako kwa marriage, yeah.
Actually, yes. I don't even know if it's like that anymore.
Na ilikuwa tena hao pia wanakuja kwa hiyo meeting ya counseling.
Yeah, oh,
Hii mnakutana Quiver. Mnaenda kuona next week party.
Chambia, babe, tuna get married.
Ati babes, babes, babes.
Babe, tuna get married.
I know you are not in marriage.
Yes, and I don't plan to be.
No, kuingia na utaingia.
Needing you. Wanasema no plan.
I don't
Wewe
Needing
blame you.
kama yako na extra force.
you.
Oh.
Lazima nikule mchele yako.
Oh.
Lakini mchele naye lazima nikule.
Wapi?
I'm asking Auudi. Najua kuna mabeste wako wenye wako, you have friends that are in marriage. If they came to you, would you give them an honest opinion about the situation? Because unaona ile design ya, are you giving it? Unapata kuna mwingine anakupea advice kulingana na experience yake. Yaani ni uchungu, like your situation is the same, both of you were cheated on.
That's true. A lot of people. Yeah.
Wewe unakasirika on her behalf. Why?
No, I agree. Me actually na avoiding ku advise my married friends unless amekutenda like mbaya, like either anakupiga ama tu kuna tuka violence fulani.
But uonangi kuna kitu inaitwanga red flag, lazima ifike kwa violence.
But hata ukimuadvise hiyo red flag atakataa kuona.
There are places.
Madem tunaonanga hiyo flag ikiwa pink hadi ile siku sasa itabadilika red. Si hatuonangi red flag, hujui? Hai, sisi flag zote ni pink.
Ni pink in color.
Rarely ever ni red.
But una think kwa nini na happening hivyo? Kwa nini dem akuja leta experience yake kwa advice ya mtu mwingine?
Si machungu tu. Vile tu ulisema earlier, tukiongea earlier, misery loves.
No, why don't you? You heal tu hii story iishe.
We, sasa kama naweza heal na.
Because umesikia tu mzee amesema kitambo best lady ama best man alikuwa mtu ambaye yuko kwa ndoa.
Kwanza si ilikuwanga best couple. Walikuwa wanaitanga best couple, na walikuwanga married.
Walikuwa wanaitwa best couple by So siku hizi mnaokota kila mtu, mtu yoyote.
In fact, they had to be married.
Anakusaidia aje?
Unaita bestie bestie.
Bestie bestie akuja kwa hapo kwa kuokolee. How is it even working?
We, ni ngumu.
Nimetinyu mzee anaitanga.
Ni ngumu.
Mzee, do you think has social media created a generation that glorifies walking away more than fixing relationships?
Kabisa.
How?
Wewe angalia kama ule dem ta mention hapo, sijui jina yake. Ule alikuwa na social media na jamaa wake. Unaona Google waliambia toka form yako. Sasa ile form. Jamaa wake anaendelea. Yeye
Yes, alichapa chini. But yuko hajachapa chini.
amechapa chapa, si kama vile ilikuwa. Si kama vile ilikuwa pale ilitoka.
Chapa chapa.
Au una feel kuna pressure ya social media kupeana nini?
Unajua watu wengi wananishasema hapa before.
Pena. Iko.
Social media si ma friends zako. Pale kuna watu wa wivu, kuna watu sijui nini, hawakujui, unaona? Hawakujui. Na hiyo ndio problem watu wako nayo. And that's why unaona kama leo nilikuwa naambia kuna dem sijui, I just like her pictures.
Our young men.
Ameni inbox ananiambia ati nimpatie $9.
Ah.
Nimpatie $9 because yuko kwa tabu na ameanza vizuri hata hatujuani.
Ehe.
Unajua namwambia madem, maybe kina Jero wanafanya vitu kama hizo wanaogopa, wanataka kwa mimi at my age I'm shameless.
Yeah.
Nikupatie do kwa nini? Na tujuani. Si nipatie ule mtu anachungia grandmother yangu mbuzi ushago. Anafanya kitu.
Because unajua kuna kitu anafanya. Anafanyia nini?
Yeah, na unajua na watu wengi wanakuangalia hiyo kitu because unaona watu na that's unaona hata kwa social media kila siku. So unaona mtu ati amechanga kitu, mtu amesema kama ule mother alikuwa anajifanya na mkebe ya oxygen.
Yeah.
Si watu walichanga wakaenda, akaenda Europe, akaenda huko na mtoto wake. Akaenda na hiyo pesa ya watu. Unajua hizo vitu mimi sichangagi. If I don't know you personally, wacha ikae.
Umesema kama tujuani wewe kanyaga kubwa kubwa.
No, at my age nimesema I'm shameless. Hata nikithink nikidai Benteke atanichangia. Nikikuwa na doubt kidogo, vitu zako hata ukiniambia nichange sichangi, niko shameless.
Yeah.
Unani add kwa group yako ya WhatsApp naiweka kwa archives.
Unajipata kwa ka group.
Yeah. Because lazima watu wajue wale watu followers, they are not real people. These guys just want to see ni nini unafanya nini.
Yeah.
But now ubai generation, and that's why kuna ma suicide.
Yeah.
Mtu anaona, oh, watu wangu ndio aniongeleshi. Mtu ana post picture after 2 minutes anaangalia likes ni ngapi?
Lex ni ngapi? Exactly. By the way, why
Wapi?
Nani
that?
Nani amecomment?
amecomment?
Unaona inakuwa ni very addictive na inaleta hizo mavitu funny funny.
Auudi, do you feel social media ina glorify watu wakienda ku break up ama wakisha break up? Do you think imechangia sana hii story ya glorify? Because hapo unakutananga na hao magogal wengi sana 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 sana. Hao magogal wa ai babe, ukisema tu hapa hivi umeka joint statement, hauna nakwanga amejaa, babe you deserve better, Oh, sijui nini na nini na nini.
So yes, I agree, ime glorify. But also na blaming hizo couples. The minute vile tu Inea anasema hao watu they are not real people.
Ainea.
Inea. The minute na Titanium. Inea and Titanium.
Titanium. Hapana, si titanium.
Ainea. Bantu ba Nyasaye sini Ainea. Ni nini?
Yeah.
Anyway, couples pia wameharibu because the minute you and I post on social media that we are together, umepea watu permission.
Yeah.
That's what nasema.
Umewapea permission ya pia mkiachana pia mtuambie.
Na mimi si understandagi hiyo something wanasemanga ati wachaneni na sisi, ati do not msingilie.
Yes, you made it our business.
Umetufanya our your nini in-laws.
Your in-laws. Thank you.
Yeah, tumekuwa your in-laws wa social media.
Yes.
So kila kitu natushow.
Sasa.
Oh, tunaenda, nimeengagewa hapa, nimefanya nini? Na nasemaga kwa kila kitu kuna good times na kuna bad times.
Yeah. Na kuna bad time.
And that's why pia mimi huambia kama actors, ukikimbia upigwe interviews na kila kitu, alafu jamaa kusifu.
Yeah, that's true. Yes. Yeah. Yeah.
Pia siku ile umefanya vibaya akikukriticize usijamu.
Usijam. Yeah, true, true.
Jua kuna good times na kuna bad times.
Na kuna bad times. Yeah, that's true.
And the way they say pia social media tunaona imekuwa ni kama journalists. The journalist wanakufeed ndio siku ile anakugonga, wanagonga vizuri. That's why Tyson alisemaga wanakusifu, huyu jamaa iko hivi, huyu jamaa ni mzuri, so that watu wengi wanajua huyu jamaa ni mzuri, so that siku ile unafanya mistake, wakisema huyu jamaa amefanya hii blunder, tena watu wengi watasoma.
Akulime vizuri. Ni mzuri. Yeah.
Pia ukae mbaya.
Pia ukae mbaya kwa sababu wanakufeed.
Ehe, eh.
Na ndio social media ufanyaga.
So in short mnajaribu kusema tusijipost.
No, usijipost.
No, basically what we are saying is there is no winning.
Bila wao usemanga kila siku, vile watu usemanga kila siku Churchill ameoa mara ngapi na watu wajui wife ya Churchill.
Yeye ndiye atake kujipost.
Si nasema, lakini unaona si ati hana ma problems.
I am proud of Auudi. I want to post Auudi. I am proud of her.
Unaona ya nini?
Which is okay, but also when we break up, you also post and tell people we've broken up.
Wacha pia sisi tuingilie. Wale pia ukibreak up usipige kelele tukiku
But wewe uoni the moment tuna break up, hata sisi hatunanga shida. Ni hao magogal sawa ndio wanakuanga washaingia pale sawa,
lakini si uliweka
But
wanataka
in-laws.
you had made it our business.
kusambaratisha.
You came on social media tukicomment hapo, unaambia hao goggles wakicomment unawaambia hapo, "Yeah, thanks babe, I'm living the life.
Yeah, uliweka in-laws.
I'm doing this, I'm doing that." Ufanye the same same thing.
Siku ile unashikwa na drugs nao, hao goggles wanasema kumbe ni drugs.
Kumbe kalikuwa
Tena wanaanza kusema kumbe huyu demu kwa gari transport.
Fanya the same same thing.
Lakini kwa nini wanawake, eh? Ama let me acha nisiweke kwa wanawake. Why is it that tumefika mahali tuna celebrate hizi ma joint statements manze? Kwa nini hizi mtandaoni? Why is it ni kama graduation ceremony siku hizi manze? Tuna celebrate hizi why is it, kwani as a society tumekuwaje? Jamaa anaweka tu joint statement yake vizuri venye mnasema tu, tukiachana tuseme tumeachana, tumesema. Mnaingia kucelebrate. Tulijua wezi ka.
Si labda tuliona signs.
Lakini wewe umeshawafanya social media, ushawafanya in-laws wa social, mbona usiongee? Na hata wewe kwenyu kuna kama umeoa, kuna in-laws wanakupenda na kuna in-laws wakupendi.
No. That's true. You nice jakata.
Kuna wengine watasikia mbaya, jamaa wetu ameacha. Kuna wengine wanasema tuliwaambia huyu mwanaume ni mjinga. Hawezi.
Sasa ona.
Lazima hivyo ndio iko.
Okay, lakini mi kenye nauliza ni nini? Okay, kwa nini usherekee breakup ya mtu?
Kuna mtu labda alikuwa anasikia mbaya vile huyu jamaa alikuwa anafanya.
Because unapatanga kuna zingine nini inea. Kuna zingine zenye people change. Me personally I believe people change. Unaona? And that's why for me I cannot go out there and say that I'm a perfect man. Hapana. Maybe I am perfect to you, but kuna mtu manze nilimkosea vibaya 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 sana, kisikiaga tu jina yangu anasema hicho kinyang'o hicho nikaikipata. But huku nje I'm painting the picture of, or maybe to you I'm nini, but I believe people do change. Unaona? Why is it that okay, huyu amepost tu, tuliona juzi na mdadetu mwingine amekelea tu kitu, mshaingia mmeanza kucomment, oh, huyo jamaa tunamjua, oh, sijui nini nini, huyo msichana, oh, wala wala kala kala nini nini.
But that's unaambiwa usiweke,
Dada yetu muhimu.
So patia watu time.
ndio mimi nakwambia usiweke mambo yako kwa social media, because ukiweka kwa social media hata watu wajui huyo dem ama girlfriend wako yule alikuwa kitambo yuko Uganda, ataingia kwa inbox. Akwambia huyu jamaa usimbelieve. Huyu dem amuulize kwa nini simbelieve, amwambia si kwanza na tattoo kwa thigh hapo kwa
Anaonga na kabasmak.
ana kabathmark hapo. Bas, already unajua kama wewe ni dem, already ushavunjika moyo, unajua.
Wewe wacha.
Yeah.
Once unaanza kuambia jamaa udogo.
But kama udem ni msanii pia lazima tu uelewe.
Ah, si nakwambia, si
Oh.
Because Auudi unataka kuniambia je hii change na Ainea nini?
hata usanii. Ah, si kujenga, nakwambia hiyo
Change ni
Haujui ana tattoo hapa?
ukiweka ni.
ushaitona tumeweka joint statement.
Sasa siku moja mweke joint statement kinini shangingi itoke huko iseme Ainea anakuanga na tattoo hapa.
Si nasema. Na mwambia watu wengi sana hata wa mayouth. Jua kuna jamaa ata inbox na atatoa story yako yote.
Of course.
Na utapende.
Na hata once unajua once umeambiwa ndio unaambiaga mtu don't take that nonsense.
Yeah.
Lakini doubt kadogo keko.
That's all you need.
Doubt kidogo. Na labda hata mlipiga picha mtu anapiga picha. So usiwahi weka mtu hizo mambo ya nini.
Hata tusiende mbali hapa.
Yeah.
Tumewahi post watu wetu tangu tujuane.
Yeah. Usiwahi weka hizo vitu za nini.
Mimi nikipata nitapost.
Isipokuwa
Wapi?
Mimi naenda kupost nani?
please. Miaka zote tumekujua, leo ndo utapost.
Sijaipata hizo miaka. Nikipata hivi na post. Niliwaambia hii mwaka ishi. Kwanza Arsenal imenikasirisha, imeshinda ligi, anaoa.
So to expect post. You should stay ready. Waiting.
Hiyo car ready waiting.
Ni sawa. Lakini pia ukiblunder ujue joint statement pia tutangoja.
Lakini mimi niulize, kwa nini utumie emotions ku advise mtu rather than being realistic?
It's a human flaw.
No, mi hiyo ni uchawi. Hiyo ni the last step. Ku advise mtu ukitumia emotions, hiyo ni the last step ya kuwa witch. Hiyo huwezi ni convince. Why use emotions rather than being realistic?
For people like those mostly ni kuproject una project. Kwa machungu zako unaona, nani anaumia sahi? Acha niende tu nimwambie vile tunaumia pamoja.
So mzee, una agree na mimi nikisema we are living in a generation that many women they are bitter.
Hey, because you people are not.
Hata men weko bitter.
Because you people are not.
Mimi siwezi.
Hata men weko bitter.
Unasemanga eneo ni nini? Uni side. Si leo amesema hivi men are bitter.
Hata men weko bitter wote.
Lakini mwanaume ndio kuwe bitter, shida yako ni nini pia na wewe?
Hey,
Kwanza ukipata mwanaume bitter, hata unajua mwanamke akiwa bitter utai put off as women are emotional. Ukipata mwanaume bitter, we 10 times worse kuliko dem.
Aje, why should you be bitter? Si vitu.
wanaume wanga bitter.
10 times worse.
Kwanza these young kids.
Kuna kitu mzee anasemanga, it is your turn.
Lakini watu hii wajui hivyo. That's why akiona dem ati amekona pale unaona wanaanza kumuita majina mbaya mbaya kama kuro nini. Lakini ukiuliza yeye amekuwa na wademu wangapi, unapata yeye amekuwa na wademu kama 15.
Kama 15, body count inasoma 50.
Why do dem amekuwa mtu mmoja, anasema tu huyo ni kuro. And then they don't know even
Machungu.
the physiology of a woman. Ndio kuna words kubwa kubwa kama mtaro, sijui nini. Najui kitu ukujaga together. Mtu anaanza kusema hivyo, unajua, men wa bitter.
Yeah.
Ati huyu hata kunini, sijui nini nini, unajua. They put, sijui, lakini pia sisi tukua vijana tulikuwa fikiria hivyo. Ni kama kwa kijana, ukiambia kijana mtu kama uambia Lulu.
So for a man is maturity.
Alulu anakuambia, mimi ndio Simba. Unajua yule dem, mimi ndakuzaga bano. Sijui mimi na nini nini. Na hakuna kitu anafanya. Ule mwingine anakuangalia tu. Anakupatia tu encouragement. Lakini hakuna tunafanya. Unajua? Kwa hiyo unaona,
Umesema Lulu, unajua ikishafika mtu ako hapa, jua kumeharibika.
Yeah. Unajua, and that's what boys do think. Ule dem yangu haitawaisha. Haiwezi. Haiwezi. Na hiyo bitterness ndio inafanya wana boys wanauana.
Yeah.
Because uko na dem hapa. Mwambiaga, na sisi tulikuwa tunaambiwa hata kitambo, huyo dem uko naye hautaimuoa kama uko college. Mkimaliza, a woman ni mtu upenda what we call security.
Yeah.
Tukimaliza atakuja apate mtu kama JR alifanya kazi kitambo, ana Toyota.
Yeah.
Wewe unataka tena ukua Lulu umemaliza college unataka kumpeleka lale kwa nini, kwa carton na kwa floor.
Kwa flow.
Na hapa kuna kitanda. Hapa kuna food na we anaweka microwave food inaiva, Alulu anataka kumweka kwa jiko. Ile ya kunini? Haiwezi.
Apulize pulize hapo.
Yeah, sisi tukiwa college, we knew our dem hata hiyo
Kumbe ule demu yake si ati ni mweusi, ni mateso.
ni mateso. Tukiwa college tulikuwa tushaambiwa na wazae, unaona wazae?
Ame interact na suit. Interact na suit mpaka akakuwa black.
Wazae walikuwa wanatu advice. Jua huyu si huyu. And that's why kuna hiyo kitu nasema the beautiful ones are not yet born.
Yes.
Yeah. The beautiful ones are not. Hiyo akili.
And you don't say yes, wako kona he.
Spoken like a mzae. Sikia mwingine huko ati yes.
Ati yes na kona wake.
Yeah.
Hey.
Hata mwangalia watoto sasa hivi wakisemanga hizo vitu. Ndio tuna disgrace, lakini sasa tuseme kwa advice na una advice kwa uchungu. Unaona jamaa mdogo anauliza pale kwa ex. Dem mdogo kama huyu anafanya nini na mzae? Unajua kama uko 50s unacheka because huyu mtoi unajua bado ni mtoi mdogo ajui.
Mdogo.
But when umefika where your money works for you, hautaki kuteseka.
Yeah. True.
And then kama pesa inakufanyia job and this na huyu dem yuko 18 and it's legal.
Why struggle?
Kwa nini niende na shosh?
Mumpatie nini mseme?
Unajua mimi niko age ya 50s.
Unajua ine akisema shosh, shosh kwake inaanzia 23. Shosh kwa ine inaanzia 23 years.
Sio 80?
Huyu hapo ndo age nini shosh yake wanza.
No. So when you advise these boys, hawasikiagi. So anakuwa na hiyo machungu. Na that's why kwambia pia boys wana machungu.
Yeah.
Anasema huyu dem sijui nilimpeleka wapi. Ulimpeleka wapi wapi? Alipotea time, so acha machungu. So no, yeah, so si dem peke yake huwa na machungu.
You had your time.
Hata majamaa wana machungu. Wata advise wajamaa wachana na huyo dem. Sijui nini nini alikuwa dem wangu. Hakuna relationship kuwa kama mzungu.
Haina kwa.
Auudi alikuwa na jamaa, mimi nilikuwa na dem. Tumekuja tumekutana. Tunaendelea pale tumekutana. Si ya kuangalia past. Ukianza kuangalia past hakuna pale utaenda.
Yeah. Hakuna pesa grow.
Hakuna mtu ana past. Unaona?
Na ni kwa nini wanga tuna treat a failed marriage as a failed investment? Is marriage an investment?
It is.
Umeinvest emotions. Unajua kuinvest emotions si rahisi.
Si ukiacha nachukua takuwa ready.
Sawa, lakini bado utakuwa na emotions.
Why is it treated as a failed? Because unajua kwa nini unapatanga by the kuna nini, kuna hii kitu yenye the society inapiga. Ni siku hizi naona inaanza ni kuishaisha. Ukipata dem mwenye alikuwa ameoleka akatoka, manzi anatreatiwanga ni kama ye ni failure. And I feel that's why, you remember when I was starting, I was asking you that question. Ni kwa nini unapata kuna madem, kwa nini wanaiaddress from a point of bitterness or emotions? Saa zingine maybe ni venye walitreatiwa pia when they left marriage, because most of the time unaangalianga anytime a marriage fails ni dem anakuanga na makosa.
Si wanasemanga dem ndo akona makosa.
Bwana sema dem ni akona makosa because ukikutana na wale maanti zetu watakwambia kaa tu, vumilia tu kidogo tu. Kaa tu kidogo tu.
Juu si wote si tulifunzwa dem ndo anashikilia hiyo institution.
Ndoa ni dem.
No, na hiyo ndio problem iko hiyo African society.
I agree.
Ilikuwa wao huwezi zaa, watu wanaangalia ni wewe.
You're the problem, yeah.
Kumbe siku hizi umepatikana kuzaa nyingi, problem ni mwanaume.
Ni wanaume.
Hey! Yes.
Uko kama kina Lulu unacheza ball na baika.
Yes.
Huyu jamaa amelipwa leo.
Vitu zinashikika hivyo, itatokaje flow?
No, it's true. Wewe unasemanga is always siding with me, but it's true.
Ni ukweli. Ilikuwaga watu wengi kwa kiangalia how many people ni wanaume ndio kwaga hawezi zalisha.
Aje bana.
Yes.
Lakini kwa society unaambiwa wewe bibi yako hawezi. Na bibi yako akitoka unaanza kupata after 6 months amezaa na mtu mwingine.
Yes.
Wewe bado umekaa vile vile.
Wewe bibi number 2, 3 bado hawatazaa.
And as men unaona atuongei, instead ya jamaa useme wacha niende kwa urologist nimuulize nina problem.
Yeah.
Unajua sisi tunaona haya, tunaona mimi ni simba. Unajua that's the problem tunayo. And that's why unaona hata watu wadogo unaona wameandika hapo kwa X. Na nakwambia wote wana machungu. Ati unawezaje kuwa uko 30s na hujaoa?
Yeah.
Unajua for them they don't know. They don't know. Oh, sasa ile uko ready. Mwambia watu in Kenya unaambiwa mtu ameoa 20, 25.
But unajua huwezi wa blame because most of them wanapata wako hapo wameoana na hiyo ndo hao ni ile fake because mzazi anatuma huku, huyu anatuma huku, so they think it's working.
Sinangwambia na hiyo yao. Sina, that's why you fail. That's why you fail. Obama alioa when? Obama alioa kama yuko 35 huko, bas 35 40. Sisi by 30 mtu atakaoe. Obama is a millionaire, ana watoto wawili. Alulu ana watoto sita na hajaoa.
Wako sita saa hii na
Bibi mama ngapi?
Muga akipatiana hapa pesa, Alulu uko kwa M-Pesa anagawa tu. Woo, woo, woo. Atuomba paka bus fare.
Ati
Lakini yeye ndio the first people, yeye ndio the first people kuandika.
ukitaka kujua hujafikisha miaka ya kundoa, ati dem akitoka unaingia kwa M-Pesa unaanza kufanya.
Na hao ndio the first people kuandika kuwa atu jamaa yukoaje 40 na hajaoa. Unajua, for them wanafikiria kuoa ni if, you know, mwambie watu
Yeah.
Maybe I worked hard ama nini, but guys walikuwa wanauliza, unalipaje school fees ya 400,000? Naambia nimejipanga. Because mimi nilienda shule ya Eastlands and my father did the best siku yake. Nikasema mimi mtoi wangu ataienda shule ya Eastlands.
Shule ya Eastlands.
Hii shule kina St.
Itakuwa better.
Mary's hii watu wanasoma, pia mimi lazima mtoi wangu atasoma huko ya.
Pia Mungu atasoma huko eh. Atasoma huko.
So umejisacrifice hiyo. Unaona? Haja mwingine wanasema weza tu. And then unaanza kusema nini? Ati hizi shule za government pia ni shule.
Yeah.
Unajua, huyu umeanza kujiconsole.
Ati mtoto anakuja na sahani yake.
Yes.
Wapi?
Hiyo umeanza kujiconsole.
Ayona eh?
Hey, wapi?
Wanasemanga hivyo na wanasemanga la kingi by the
Ah, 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 ah,
Hakuna.
way.
ah, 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 ah.
Unaona tu ni kama vile jamaa akikaaga pale usemanga ati hii yote ni vanity.
Hapana.
Yeah.
Eh? Akiona gari kubwa, jamaa na gari kubwa, hii yote ni vanity. You are just poor and lazy, kubali. Kama unasema hii ni
Atapita.
Come on.
vanity, ule jamaa wewe unaishi kwa nyumba ya mawe, jamaa anaishi Mathare kwa nyumba ya matope.
Quote him. Mquote.
Mbona siseme na hiyo yako ni vanity? Si pia anaona yako ni vanity.
Yeah.
Wewe unaishi nyumba ya mawe, kuna jamaa analala kwa carton. Si anakuambia pia yako ni vanity.
Yako ni vanity eh.
Yeah.
Mbona wewe usikilie wivu huyu jamaa anapeleka Range Rover ya 26 million? Ana hiyo do. Wewe vile unapanda matatu, kuna jamaa mmoja utembea the whole day. Sijui anasema wewe unatembea au unapanda matatu,
Hiyo ni vanity.
Hiyo ni vanity.
matatu hiyo ni vanity.
Yeah.
Hii world unakuja make your money, enjoy, uende.
Uende eh.
Wacha kuambia watu ati hii ni vanity, ati watawachana tu.
Wataachana tu.
Ati hiyo sijui ni nini. Hiyo ni wivu. Wewe fanya part yako.
Na usonge.
Kama Nigeria, ndio hii nimekuwa na do na enjoy, ikiisha narudi chini. Hii ya kusema ati mtu yuko kwa relationship watawachana tu, kwani ni nini nini? Hiyo yote ni wivu. Ni wivu.
Before we take a commercial break, Auudi, this one is for you. Do you think modern friendships are anti-marriage?
Yes and no.
Yes and no.
Some are. Some not so much. I don't know. Anti-marriage sounds so... Yes and no.
Shikilia hapo. Guys, we are going for a short break. We'll be back in a moment. Stay tuned to Netwalking TV. See you in a few.